Baba yangu akashtuka mpaka akajikuta amesimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekalia. Mke wangu akawa analia tu. Mimi nikajiambia, du, ina maana watu wote wale niliokuwa naota na waingilia, nilikuwa nawaingilia kweli? Ina maana na wao walikuwa wanaota na waingilia, na wakiamka walikuwa wanajikuta nimewaingilia kweli. Nikajiambia ina maana uchawi wa yule bibi alikuwa akiota anaingiliwa, anaingiliwa kweli. Nikajiambia du, hii kubwa. Baba yangu akaniambia, hebu inuka, njoo chumbani kwako tuzungumze. Basi mimi na baba tukapiga hatua tukaelekea chumbani kwangu. Pale sebuleni tukamwacha mke wangu akiwa peke yake amebaki analia. Tulipoingia chumbani, baba akawa anaangalia chini tu kama aliyechanganyikiwa, haongei chochote kile, yupo kimya. Akawa kimya kwa muda kidogo. Ikabidi nimuulize, baba, ulisema tuje kuzungumza, mbona upo kimya? Baba yangu akaniambia, sijui hata wapi pa kuanzia. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia huyo mwanamke mchawi ana bahati sana, sio Mtanzania. Nikamwambia sasa tunafanyaje kulitatua hili jambo? Turudi kwa yule bibi mganga au tufanye nini? Baba yangu akaniambia, nisikufiche mwanangu, hapa unaponiona sijui hata cha kufanya. Nikamwambia baba, hapa mimi ni uhakika kuwa sitoweza kulala, sitoruhusu kabisa kupata usingizi, nitajikaza. Lakini hofu yangu ni kwamba kujikaza bila kulala mpaka jioni ya saa 10 ya kesho ndio turudi kwa yule bibi, sidhani kama nitaweza kukaa usiku kucha bila kulala mpaka pakucha asubuhi, nikae pia kutwa nzima bila kulala mpaka ifike saa 10 jioni. Hapana. Baba yangu akaniambia, nisikilize kwa makini, hapa tunarudi kwa yule mama, siwezi kuruhusu ulale, turudi kule, tutajua kila kitu kule kule. Kama hawezi kutibu hili jambo, basi ataweza kuzuia usilale, au huu usiku wa leo upite bila kuota. Nikamwambia baba, hilo ni wazo zuri. Baba yangu akaniambia sawa, twende. Basi mimi na baba tukatoka mule chumbani, tukapiga hatua tukarudi sebuleni. Kurudi sebuleni nikamkuta mke wangu akiwa yupo na mama yangu, dada zangu wote wawili na mama mdogo, wote wakiwa wamesimama, huku mama anambembeleza mke wangu. Mama alipotuona tu mimi na baba, akasimama, akanisogelea, akanisukuma kwa hasira, akaniambia, Almasi, hebu nieleze kuna nini? Haiwezekani mkeo analia tu. Nyinyi mmekuja hamjasema chochote na mnataka kutoka pia bila kusema chochote. Hapa hamtoki mpaka tujue kuna nini. Haiwezekani. Mimi nikamwambia mama, acha tutoke, tukirudi nitakueleza kila kitu. Mama akanizuia kwa mkono wake kifuani, akaniambia, nimeshakwambia hapa hamtoki mpaka mtueleze kuna nini, kwa nini mnatuficha? Nikataka kuongea, lakini kabla sijaongea chochote, baba yangu akaniambia acha niwaeleze. Nikamwangalia baba kwa jicho la ukali.
huku nikitaka kumtoa mama mbele yangu ili tupite tuondoke. Baba yangu akanizuia, akaniambia, Almasi, hili janga sio la kuendelea kulificha. Hatuwezi kujua, linaweza kuleta madhara mengine baadaye. Mimi sikuwa tayari dada zangu na mama yangu pamoja na mama yangu mdogo wajue kinachoendelea, sababu niliona itakuwa kama fedhea kwa wao kujua kama nikilala nitamuota baba nafanya naye tendo la ndoa. Nikamfuata baba, nikawa nataka kumzuia mdomo asizungumze. Baba yangu akanisogeza pembeni, akaniambia, ukweli ni tiba, mficha maradhi mauti humuumbua. Acha niwaeleze ukweli. Mama akawa ananivuta nisogee pembeni ya baba, huku akimwambia baba, tuelezeni, mnatuweka roho juu, hatuwaelewi. Mmekuja wageni mnalia, vitu havieleweki tu. Baba yako kakupa mkono, mkashtuka sana wewe na mkeo, mkaanza kuhamaki, kwani kuna nini? Tuelezeni. Baba akasema, kiganja, kiganja cha huyu mwanao. Mama alipoelezwa vile tu, haraka akarukia kiganja changu cha mkono, akakishika kwa kiganja chake, huku anauliza kwa mshtuko, kimefanya nini hiki kiganja? Mke wangu akapiga kelele akasema, mama. Mimi haraka nikautoa mkono wangu kutoka kwenye kiganja cha mkono wa mama yangu. Baba akasema, Mungu wangu, matatizo yanazidi kuongezeka, mama yako naye amekushika. Mke wangu akawa analia. Dada zangu na wao kwa hofu wakaanza kuuliza kwa sauti za kuhamaki, kwani kuna nini? Mbona mnatutisha? Baba akasema, jamani, huyu ana matatizo, hatakiwi kushikwa kiganja chake cha mkono wake wowote ule kwa namna yoyote ile. Mama akauliza kwa mshtuko, akishikwa inakuwaje? Mimi na baba tukaangaliana. Baba akawa yupo kimya na mimi nikawa nipo kimya. Mama kwa sauti ya ukali na ya hofu akauliza, kuna nini? Akishikwa kiganja nini kinatokea? Baba akasema, mimi pia kama mnakumbuka, nilimshika Almasi kiganja wakati alipofika tu. Nilikuwa nafanya vile kutaka niingie naye ndani tukazungumze, lakini kumbe huyu bwana ana matatizo yake ambayo ndiyo yamemleta huku. Mama yangu mdogo akamwambia baba, shemeji, tatizo gani? Tuelezeni jamani. Baba akasema, huyu akishikwa mkono na mtu yoyote yule ni lazima atamuota huyo mtu wanafanya tendo la ndoa, awe mwanamke awe mwanaume, awe mkubwa awe mtoto, awe ni mtu wa kawaida au awe ni ndugu yake. Watu wote wakawa wapo kimya mule ndani. Mke wangu akawa analia. Mama akamuuliza mke wangu, sasa kumbe hilo ndilo lilikuwa linakuliza muda wote huo, kwa nini usingenieleza sasa? Ona mpaka na mimi nimemshika mwanangu kiganja chake cha mkono. Baba akamwambia mama, Mama Almasi, wala usimlaumu mkaja mwana wako. Kilichokuwa kinamliza ni kwamba dada yake na mumewe walienda kuwatembelea hawa nyumbani kwao jana. Sasa walipoondoka, wakati wanaagana, kwa bahati mbaya Almasi akajisahau, akapeana nao mikono. Usiku Almasi aliwaota wote. Sasa leo walipofika, ndio huyu akapigiwa simu na dada yake na mumewe, wakamweleza kuwa usiku wa jana waliota wanafanya tendo na Almasi, na walipoamka wakakuta walifanya naye tendo kweli. Mama yangu akasema, Mungu wangu, hiki ni nini hiki? Baba yangu akasema, jamani, nimewaeleza ili madhara zaidi yasiongezeke. Mmeona hapa, kutokana na mimi na mama yenu kumshika mkono Almasi, hapa nina kazi kubwa na kazi ngumu sana ya kuhakikisha Almasi halali, sababu akilala tu ni laana. Hili jambo tulishaanza kulifuatilia, lakini kwa hiki kilichotokea na kwa taarifa aliyotupa mke wa Almasi, na lazimika kuondoka na Almasi kwenda kulitafutia suluhisho hili jambo mpaka tupate ufumbuzi. Haiwezekani huyu kutuota mimi na mama yake, na bora ingekuwa ni ndoto tu, lakini kama mlivyosikia, sio ndoto tu, ni uhalisia. Mimi na Almasi tunatoka, tuwekeni kwenye maombi. Baada ya baba kusema vile, akaniambia twende. Basi mimi na baba tukapiga hatua tukatoka. Tulipotoka tukachukua baiskeli. Baba akaniambia endesha. Basi mimi nikaendesha baiskeli, baba yangu akapanda nyuma. Nikaendesha baiskeli kuelekea kule njia ya shamba, nyumbani kwa yule bibi. Tukiwa njiani, baba yangu akaniambia, Almasi mwanangu, ikishindikana kabisa kulipatia hili jambo ufumbuzi, basi ni bora uniote mimi kuliko kumuota mama yako. Mimi nikashindwa kuendelea kuendesha baiskeli, nikasimamisha, nikamwambia baba, wewe ni baba yangu na yule ni mama yangu, hakuna bora. Maumivu ya hili jambo mimi ndiye ninayejua, najua inauma kiasi gani. Kwa hiyo usiku wa leo ni katika miusiku migumu zaidi maishani mwangu kuwahi kutokea, lakini nakuahidi nitapambana kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha usiku wa leo unapita bila kuota. Siwezi kukubali kukuota wewe au mama, haiwezekani, sitokubali kabisa. Baba akaniambia sogea niendeshe, panda nyuma. Basi nikapanda nyuma, baba akawa anaendesha. Moyoni mwangu nikawa na tafakari ni jinsi gani nitauzuia usingizi kama hatutofanikiwa huko tunapoenda. Nikajiambia nikimuota baba na mama sitoweza kuendelea kuishi, nitajiua au nitaondoka nyumbani na sitorudi tena. Nikawa najikuta tu natokwa na machozi wakati natafakari kile nilichokuwa natafakari. Basi baba akaendesha baiskeli mpaka tukafika pale kwa yule bibi. Wakati tunafika, kiza kilikuwa kimeshatanda kabisa, usiku umeshakolea. Tulipofika, baba akaita kama alivyoita mwanzo mara ya kwanza kabisa tulipoenda kwa yule bibi. Yule bibi naye akajibu vile vile, kisha akatoka yeye nje.
Alipotuona akamuuliza baba yangu kwa kilugha, vipi, mbona mmerudi? Baba yangu akashusha pumzi, akamwambia yule bibi kwa kilugha maneno yaliyokuwa yakimaanisha, ukimwona mtu mzima kama mimi uliyenieleza jambo nikalielewa, lakini nikaamua kurudi, basi ujue mambo sio mazuri kabisa. Yule bibi kwa mshangao akauliza, kwa nini? Baba akamwambia, huyu mwanangu hili balaa alilolivaa ni balaa kweli kweli, sio kama nilivyokuwa nalichukulia mwanzo. Yule bibi akaniambia, inua viganja vyako vya mkono. Nikainua viganja vyangu vya mikono juu. Yule bibi akakaza macho kuviangalia, akaangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa ukali kuniambia mimi, wewe ulipofika tu nyumbani na hatari kama hii, kwa nini hukuieleza kwa watu wako? Nikamwambia wakati najipanga kuwaeleza vizuri ndio yakatokea yaliyotokea. Yule bibi akaniambia, ulivyoona limetokea kwa baba yako, amesha kushika kiganja, kwa nini hukuwatahadharisha ndugu zako wengine mpaka mama yako naye anakushika? Nikamwambia niliona ni bora tulitatue kwanza la baba, kwa sababu kuwaeleza watu wa pale nyumbani ambao wote ni wanawake watupu kinachoendelea itakuwa ni aibu kwa baba. Baba akasema, mimi alishanieleza baada tu ya kumshika, na mimi ndio nilifanya uzembe kwa sababu niliona nikija naye tu hapa kwako nitapata ufumbuzi. Sasa tulipokuja ukatuambia turudi kesho saa 10. Tulipofika nyumbani ndio yakaenda kutokea yaliyotokea. Mama yake naye akamshika kiganja. Yule bibi akatuambia hebu ingieni ndani. Basi mimi na baba tukapiga hatua tukaingia ndani. Tulipoingia ndani, yule mama akakaa chini, akawa yupo kimya tu, anatuangalia mimi na baba. Baba akamuongelesha yule mama akimwambia, tusaidie mwanangu asituote usiku wa leo, kwa sababu tumeelezwa kuwa akimuota mtu, huyo mtu naye anamuota, na akiamka anajikuta amefanywa kweli tendo la ndoa. Yule bibi akasema huyu mama aliyekuwa na huu uchawi aliutengeneza kuutumia ili aingiliwe kweli, afanyiwe kweli tendo la ndoa ili ajistareheshe. Kwa hiyo ndoto ni njia tu ya uchawi, tendo linafanyika kweli. Mimi huku nikilia nikamwambia yule bibi, naomba nisaidie nisifanye hivyo kwa wazazi wangu. Hawa ni wazazi wangu, baba na mama, sitoweza, nitakufa. Yule mama akawa yupo kimya, akawa anachezesha chezesha vidole vyake. Baba yangu akataka kuongea, yule mama akamkatisha, akamwambia usizungumze, kaa kimya. Basi mimi na baba sote tukanyamaza, tukawa tunamwangalia tu yule bibi. Yule bibi akawa anachezesha tu vidole vyake huku ameangalia chini. Akachezesha kwa muda kidogo, kisha akainuka akatoka nje ya kile chumba. Mule ndani nikawa nimebaki mimi na baba. Moyoni mimi nikawa najiambia, yule bibi kama angekuwa ni Mtanzania ningemsaka popote pale ambapo angekuwa, angelipa Hiki alichokifanya ningemfanya kitu kibaya sana yule bibi. Yule bibi mganga akakaa nje ya kile chumba kwa kama dakika 15 hivi. Baba akaniuliza, huyu atarudi kweli au ndo ametuacha tu hapa? Baada ya baba kuniuliza vile tu, mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Akaingia yule bibi. Alipoingia akashusha pumzi. Baba akamuuliza vipi? Yule bibi akasema hili jambo ni gumu sana, nimehangaika sana lakini nimeshindwa. Dawa pekee nitakayoifanya itasaidia kutowaota wote. Atamuota mmoja. Kwa hiyo achague atamuota nani kati ya wewe baba yake au mama yake. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.